Sasa na haya ndio wameyafanya hao wanaoitwa wakuu wa mapinduzi, wameyafanya hayo takriban, unaweza kusema kila mmoja katika wao amefanya kiasi anachokifanya. Basi mambo mengi sana yamefanywa katika nchi, adhabu nyingi sana zimefanywa katika wananchi wa Zanzibar. Wamefanyiwa vituko vikubwa sana, maonevu makubwa sana. Lakini nini mwisho wake? Mwisho wake kama wanavyosema Waswahili kwamba nyani akikosa miti ya kuirukia hurejea katika mabega ya bwana zake walombeba. Ndio haya sasa, wamewatesa watu mahizbu, ma ZPP, wamewatesa Waarabu, sijui Wangazija, sijui nini. Sasa wamerejeana wenyewe kwa wenyewe, wameuana, wamepigana wenyewe kwa wenyewe. Huyu mara leo kapigwa, mara leo kafukuzwa kazini, mara leo kauliwa, wameuliwa wote kama tulivyowataja, kina Mdungi, kina wote walikuwa Shirazi hawa, tena wakani kweli kweli, Shirazi kweli kweli, wameitumikia kwa nguvu zao, kwa uwezo wao, lakini nini mwefika? Kina Hanga, kina Twala, kina kwa sababu wamerejea wenyewe, na mpaka leo tunayaona mambo yalivyo yanapokwenda. Miaka 34 inakwenda katika 35, miaka 35 sasa, hapana lolote lenye faida kwa nchi wala kwa wananchi lililopatikana kutokana na hayo yanaitwa mapinduzi. Kila kitu kimedamirika, idimari kubwa sana imefika katika nchi. Watu taabani, hawana chakula, chakula kikiwepo hawezi kukinunua kwa ughali. Wallahi, unakwenda baadhi ya sehemu Unguja utasikitika, unaona tabu hata kusema, hata kuyazungumza mambo kama hayo unaona tabu, kwa sababu ni nchi yako ile. Yale mambo yaliyowapata ni ndugu zako, watoto wako, unaona tabu. Lakini hapana budi, unakuta watoto vijana washakuwa kubwa wanatembea katika baadhi ya mashamba, wallahi wanakwenda utupu, maana hizo nguo wanazovaa si nguo za kuastiri kwa sababu ya shida iliyokuwepo. Hali kama hiyo, nchi inanuka njaa. Ukiingia katika ile nchi, maanake zamani unateremka katika meli au katika ndege, unasikia harufu nzuri katika Unguja, harufu ya karafuu, harufu ya upikaji mzuri katika majumbani. Leo unasikia harufu ya njaa katika nchi. Halafu wanatokea watu wanasema kwamba maendeleo waliopatikana katika mapinduzi. Maendeleo gani? Maendeleo gani yaliyopatikana? Watu kulala njaa, watu kwenda bila utupu njiani, watu kwenda hospitali hawana dawa, watoto skuli kuwekwa chini wakaandikishwa na hawana hata mabuku ya kusoma ya kusomea, wala vitabu vyote hawana, hawana madeski, hawana vitabu vya kusomea, hawana mabuku ya kuandikia. Maendeleo hayo tumesahau zamani. Huko skuli mtoto anapewa buku la kuandikia, kitabu cha kusomea, kalamu ya kuandikia, mstari. Wakati anapoingia kuandika kwa wino, anapewa wino, anapewa blotting na kukausha wino, bure, yote bure. Sisi tumesoma hata bure. Isitoshe, kila siku ya Ijumaa watoto skuli wakipewa sabuni ya chokaa ya kufulia, ili Jumatatu akija skuli waje safi kabisa, bure. Maskuli ya shamba wakipewa chakula asubuhi, kunde na uji, kabla ya kuingia katika klasi, ili watoto wawe na uwezo wa siha. Na leo watoto wanakwenda skuli kusoma na njaa, wanarudi majumbani hakuna kitu. Halafu mtu anakaa anasema kwamba maendeleo yaliyopatikana mapinduzi. Maendeleo gani? Njia mbovu hazipitiki, makaro yanapasuka kila wakati, maji yanatoka, mifereji maji hayatoki, mabomba mabovu, nchi inanuka uchafu. Utaona kusema maendeleo, manake unageuza watu vipofu au unajigeuza mwenyewe mpofu? Unasema uongo kiasi hicho ambao machoni mwako unaona nini? Kwa sababu baadhi ya watu wachache anaweza anapata chochote kwa njia zao wanazozipata, Anakuiba hapa, anakuiba hapa, anakuiba hapa. Maanake takriban hao mawaziri, maofisa, hapana, isipokuwa kila mmoja anachota anachokiweza kuchota. Utaona mtu ana mshahara wake, ukiulinganisha mshahara wake na ukasikia alivyokuwa anaishi, jumba alojenga, nyumba, motokari alikuwa nayo, watoto wake anawasomesha katika nchi za nje, halafu anasema elimu bure. Nafurahi kwamba Karume kaleta elimu. Ikiwa kweli elimu iko bure, kinachokupeni nini watoto wenu nyie kuwapeleka nchi za nje kwa gharama kuwasomesha? Kwani hamwasomeshi katika hiyo elimu bure? Kila mheshimiwa mwenye watoto wake utamsikia huyu wako India, huyu angalau japokuwa wengine wako Kenya, wako Uganda, uko Ulaya, wanasomesha. Kila mheshimiwa alikuwa waziri, alikuwa memba wa mapinduzi, alikuwa ofisa mkubwa katika makazi, watoto wao wanawasomesha. Ikiwa kweli mnawaambia watu elimu bure, kipi kinachokufanyeni nyie mkawapeleka nje watoto wenu kwenda kusoma kwa gharama? Mbona hamwapeleki na wale watoto maskini? Lakini kwa sababu nyie mnapata fursa, basi ndio mnasema maendeleo imeendelea hivi. Hapana, maendeleo yote bwana. Ulimwengu unataka uzingatie mambo haya kwamba wananchi wa Unguja wanateswa kila namna mateso bure bila ya kosa lolote. Kwa hivyo ulimwengu isiyo mashughulika na sehemu zingine tu za ulimwengu kwamba kunafanywa kitu bila haki, wananchi wanaonewa, wakaiusahau Zanzibar. Na Zanzibar inataka waitumbulie macho kikweli, watizame kikweli, waingie kikweli, waulize kikweli kwa nia safi, watagundua kwamba wananchi wa Unguja ni mstari wa mbele katika kudhulumiwa kwa namna nyingi sana za dhuluma. Ingawa kweli sasa yamesita mambo ya si sana kukamatwa watu wakatiwa ndani kama ilivyokuwa, lakini juu ya hivyo wanakamatwa. Si hao watu wangapi, si 18, si wangapi, wamo gerezani mpaka leo, hapana kesi miaka miwili sasa, hapana kesi, hapana kitu chochote, uongo tu kupelekwa hivi, uongo uongo tu, wanawekwa ndani. Kwa hivyo mambo maovu yako mpaka leo katika Zanzibar, na naiomba ulimwengu wanaoshughulikia na haki za binadamu washughulikie na mambo ya Zanzibar tangu 64 yaliyotokea, walouliwa, waliofungwa bure miaka 10, miaka 6, miaka kila kitu bila ya kosa lolote, hakuhukumiwa, hakushtakiwa, hakumkosa mtu. Basi mambo kama haya ni katika jumla ya haki za binadamu.